Okay, leo ni siku ya Jumamosi, siku ambayo Yanga anaingia tena uwanjani na hii ni zamu ya ligi ya NBC. Na nikwambie tu kwamba mambo mengi sana yanaendelea mitandaoni, bado Yanga wanaendelea kushambuliwa, lakini all in all leo tarehe 30 mwezi wa 11 Yanga anaenda kukutana na Namungo FC. Namungo wako chini ya Mgunda na Yanga wako chini ya Sead Ramovic. Nani ni nani, nani ni mnoma kabisa kati ya hawa watu wawili itaenda kujulikana muda mchache kutokea sasa. Nikwambie kwamba Yanga pamoja na kwamba wanaenda kufanya mechi kubwa kabisa, inaenda kuwa ni mechi ya ushindani. Namungo by the way, sasa hivi kocha wao ametoka klabu ya Simba, amehudumia kwa pande zote. Last time alikuwa kwa Simba Queens, lakini alikuwa ametoka kwa Simba ya wanaume na imekuwa fresh tu, amefanya vitu vingi vikubwa. Mgunda anakubalika kwa tactics na nini, mambo kama hayo. Lakini pia Yanga wako vizuri, wako kwenye ubora wao. Kuna muda wa kuanguka, hiyo tusikatae. Bana, sasa nimekuletea hapa wachezaji ambao wanaweza wakaukosa mchezo dhidi ya Namungo siku hii ya leo, ambapo Aucho wa kwanza kabisa kutokana na majeruhi, na hii inaweza ikasababisha kama atakuwa bado hayuko sawa, basi Aucho anaweza kaikosa mechi ya hii leo. Lakini pia Baka, nimekuambia hapa kiungo Aucho ni majeruhi, lakini pia Ibrahim Bacca yeye anatumikia kadi yake nyekundu, na hivyo inawezekana pia kaukosa mchezo huu dhidi ya Namungo FC. Lakini pia Mzize naye ni majeruhi, kwa hiyo anaweza pia kaukosa mchezo huu. Lakini pia kwenye taarifa ambayo kocha wa Yanga ameitoa siku ya jana, aliweza kuzungumza kwamba pia Diarra hayupo sawa na pengine anaweza kukosekana katika mechi hiyo dhidi ya Namungo, lakini alionyesha hali ya kutaka Diarra kuwepo. So alisema kwamba golikipa wetu hayupo sawa na tunaweza kumkosa, ila tunapambana awepo na tuna matumaini atakuwepo kesho. Kwa hiyo Diarra of course uliona mechi ya mwisho ni kama aliumia hivi, pengine anaweza akaukosa mchezo huu. So hao ni nyota wanne ambao wanaweza wakatokea au wasitokee kwenye mchezo. Bado benchi la ufundi linaendelea kupapasa papasa namna gani wanaweza kufanya. Kama Diarra hapa wapo wakimpambania, lakini Mzize kocha ameongea kwa uhakika kabisa kwamba anaweza akaukosa mchezo dhidi ya Namungo FC. Baka na kadi yake nyekundu, hii pia itamlazimu akae nje. Aucho the same kutokana na majeruhi. So tutaona baadaye, nitakuja kukuletea hapa updates kuhusiana na kikosi na pengine watakuwa wamerudi kabla mechi haijaendelea. Tuwaombee kila laheri Yanga kwa hii mechi ambayo inakuja dhidi ya Namungo FC.